Wow. Thank you, Lord Jesus. Because as we speak right now, tunapozungumza sasa hivi, naona Mungu anaelekea kufanya kitu kizuri kwenye maisha yako. Kwa sababu hata hapo umekuja, you have what we call, tunaita goals, vision, nitumie lugha hiyo.
Amen.
Sawa.
Amen.
Yes.
Chuoni kuna vikundi vya dini.
Amen. Yes.
Unahudhuria?
Yes.
Aha. Hallelujah.
Amen.
Because I see you as you speak. I see you laying hands. Kuna mtu unamwekea mkono unamuombea.
Amen.
I don't know if you're getting it. You are praying for this person. Alafu Mungu akaniambia huyu kijana kwa leo amekuja hapa kwenye ibada, nimekuletea ili utamke neno kwenye maisha yake.
Amen.
Kwa sababu anahitaji kuambiwa spidi yake aongeze kwenye sehemu ya ministry.
Amen.
Hapa sio nyumbani kabisa.
No.
Yeah, it's not here. Mkoa gani?
Njombe.
Njombe.
Yes.
All right. Sasa mama, financially, kiuchumi, there is a struggle.
Yes.
Kuna changamoto kiuchumi.
Yes. Yeah.
Na hata wewe unaposoma sasa hivi unajua ni ngumu bidii ya binafsi.
Yes.
Anayekusomesha nani?
Shangazi yangu.
Ah, you see that?
Amen. Amen. Amen.
Kwa uchumi hapa ni shida. Sasa kuna kitu kilitokea kwa mama yako, especially kwenye relationship. Ndio nimetoa sana mfano wanaume hapa, kwa sababu na wewe nataka nikuongelee hilo eneo. Mungu akuvushe kusitokee na hii shida hii. Mom, I see kuna kipindi alikuwa na misunderstanding na baba.
Yes.
Alipokuwa na misunderstanding na baba, kwa sababu naona wewe unawajua ndugu zako wote waliotoka tumbo la mama.
Yes, I know.
Wako wangapi?
Kidogo kwa baba tu kwa wawili, lakini baada ya hapo wapo wengine.
Ah, now you see this. Kuna wengine ambao sio kwa baba yule yule.
Yes.
Do you get it? Ministry.
Yeah.
Umeshawahi kufundisha
Yes.
neno?
Yes.
That's what I see you doing. Ndio ninachokuona unafanya. Sawa?
Amen.
Ndio ninachokuona unakifanya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kuona kwamba umemwekea mtu unamwombea and then you teach the word.
Amen.
Mungu anaanza kuweka revelation, mafunuo. Sika unanielewa?
Amen.
And as we speak, tunapoongea na wewe sasa hivi there is fire, moto unaokuunganisha wewe na dada.
Amen.
You and you.
Amen.
Come here, stand here. You are, wewe ni mtumishi.
Amen.
Si unajijua?
Najua.
Ehe. Hata tukiongea sasa hivi najua. As you know, yeah, I know she put camera kule. She's beautiful. Kwamba but right now najua prayer request yake ni marriage pia. Si ndio?
Ni kweli.
Ehe, this one. Because as I'm speaking, ninapoongea na wewe sasa hivi, naona jina Matthias. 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 I think this one is there. Matthias. Kuna mtu anaitwa Matthias.
Ni kweli.
Huyu Matthias ana umuhimu sana kwako. Ni mtu ambaye muhimu sana kwako na unamthamini. I don't know who is it. Simjui.
Amen.
Lakini ni kesi kama ya huyu.
Amen.
Unaweza kutuambia Matthias ni nani?
Ni mtumishi wa Mungu ambapo anaposali Tanga.
Amen. Amen.
Sasa kwenye marriage, watch this, Mungu anachoenda kufanya sasa hivi. Right now. Don't worry. Usijali kuhusu swala la relationship.
Amen.
Sawa? Yeah, don't worry. Usiruhusu kikakustress.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Uruhusu kitu ambacho kinaondoka kiondoke.
Amen.
Sawa?
Yes.
Ushanielewa. Kwani ulikuwepo kwenye mahusiano?
Before.
Oh yeah, ushanielewa. Left. Shaondoka, sio? What is happening in 1997? What is happening in 1997? Wewe umezaliwa mwaka gani?
97.
Si?
97.
97.
Yes.
Karavraska bahada gosa. Watch this, watch this, watch this. Umezaliwa mwaka gani?
97.
Kablano Costa bahada ga.